Sana kwa wale ambao walikuwa wanapenda kapo kati ya Paula pamoja na Rayvanny. Kwa hivi sasa bwana, tuseme ni historia tu imebaki kwa kile ambacho kinaendelea, kile ambacho tunakiona wote ambao tunafuatilia hii kapo. Bwana, kumekuwa na mambo mengi ambayo hayaeleweki kati ya watu hawa wawili. Kumekuwa na gumzo kubwa, kumekuwa na vitu ambavyo kiukweli tunashindwa kuvielewa nini kinaendelea kati ya watu hawa wawili. Bwana, leo zimeonekana tena video ambazo zikimuonyesha Paula akiwa analilia penzi la Rayvanny. Bwana, ni dhahiri shairi kwamba hawa watu wawili hawapo tena pamoja. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Ladies and gentlemen, bwana, kumekuwa na taarifa ambazo kiukweli zinaendelea kuzagaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikiwahusisha Rayvanny pamoja na Paula. Bwana, ni dhahiri shairi ni wakati ambao kiukweli tulipenda sisi ambao tulikuwa tunapenda mahusiano yao kati ya Rayvanny pamoja na Paula. Watu wengi sana tulikuwa tunapenda haya mahusiano, lakini bwana, imekuwa sio riziki tena kwa hawa watu wawili. Rasmi sasa wameachana na kila mmoja anaendelea na maisha yake. Bwana, ni kutokana na kwamba kuna video ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kama unavyoiona hapa mbele ya macho yako, nimekuletea ikimuonyesha Paula akiwa analia huku akiwa ameweka picha ya Rayvanny mbele yake. Bwana, kiukweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana kwa namna moja ama nyingine, ni kitu ambacho kiukweli kinaumiza kufikia tamati ya mapenzi yenu nyie ambao mliamua kuanzisha mahusiano. Na nikukumbushe tu mahusiano haya hayajamaliza hata mwaka, ni mahusiano ambayo kiukweli yalionekana dhahiri shairi haya mahusiano hayatadumu wala hayatakaa kwa muda mrefu. Hii ni kutokana na kwamba tuliona pale ambapo Paula Kajala alivyoamua kuondoka kwenda katika nchi ya Uturuki kwenda kusoma, tuliona Rayvanny alianzisha mambo ambayo kiukweli yalikuwa yanaenda tofauti na mahusiano ambayo kiukweli walikuwa wanajiwekea kipindi ambapo walikuwa pamoja, walikuwa wanaheshimiana sana. Lakini tunaona kwa sasa hivi kumekuwa ndivyo sivyo, kumeona vitu ambavyo vimebadilika sana kati ya watu hao wawili. Tuliona pia Rayvanny alifikia hatua hadi ya kumposti Faima kwenye ukurasa wake wa Instagram, yani nikizungumzia Insta story, wote tuliona kile ambacho Rayvanny aliamua kukifanya. Bwana, penzi la Paula pamoja na Rayvanny kwa sasa hivi linapumulia mipira, na sasa hivi tuseme ni dhahiri shairi kwamba mambo yameenda ndivyo sivyo. Wale ambao tulikuwa tunapendezwa na hii kapo kwa hivi sasa haipo tena. Tulitegemea kwamba watamaliza mwaka wote pamoja, watasherekea mwaka wote pamoja, lakini imeonekana ndivyo sivyo, mambo yameenda ndivyo sivyo kabisa. Hii ni kutokana na kwamba kumekuwa na taarifa ambazo kiukweli zikihusisha haya mahusiano ya watu hawa wawili zimekuwa zikiendelea na zimekuwa zikionekana ni za kweli. Ni kutokana na kwamba Rayvanny bwana, tunajua huyu ni msanii mkubwa sana na ni mtu ambaye kiukweli anakutana na warembo zaidi ya Paula. Wote tunajua hilo halipingiki, na tunajua Paula bado ni binti mdogo sana kwenye masuala ya mahusiano. Kiukweli Rayvanny ni kama tu alikuwa anamlagai kwa namna moja ama nyingine, na hii basi itakuwa ni furaha kubwa kwa upande wa pili, upande wa Faima kuona haya yote yanatokea, yeye mwenyewe akiombea one day siku moja harudiane tena na baby baba wake, yani arudiane tena na Rayvanny. Lakini tunaona mahusiano upande wa pili yamekuwa ndivyo sivyo, na tutegemee lolote kutoka kwa Rayvanny. Kurudiana na Faima ni kitu ambacho ni muda tu unasubiriwa. Hii ni kutokana na kwamba pia Faima alishawahi kusema yeye ni mwanamke wa Kitanga huwa aachwi, na hiyo kiukweli inaenda kudhihirisha ukweli wake ambao ameusema, na Watanga wote bwana wako vizuri wakiamua jambo lao. Na kiukweli mambo haya bwana yamekuwa ndivyo sivyo, ni kutokana na kwamba Rayvanny wote tunajua ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye kiukweli kila siku, kila siku, kila saa anakutana na wanawake ambao ni wazuri zaidi ya Paula, anakutana na wanawake ambao ni wakarimu kuliko Paula, na anakutana na wanawake ambao ni pisi kali, watoto wa town wanasema hivyo.
Kuliko Paula mwenyewe. Paula kwa haraka haraka ukimwangalia haingii hata kwa Rayvanny. Ni maoni yangu mimi mwenyewe nasema haingii hata kidogo, hata point, hata kidogo haingii. Rayvanny ni mkali zaidi kuliko Paula, na tumeona yale ambayo yanaendelea kwenye mtandao wa kijamii. Kulikuwa na story ambazo zikimuhusisha Rayvanny kurudiana upya ama kurudisha penzi lake kwa Faima, kuonekana kwamba Faima ndo mwanamke wa kwake wa kipekee yake, mwanamke ambaye kiukweli alikuwa anateseka kutokana na kwamba kipindi kile Rayvanny alivyoamua kutoka na Paula kuonyesha kwamba dhahiri shairi anamkubali sana na kuonyesha kwamba yeye ni wa pekee yake kwa Rayvanny. Kumbe ndivyo sivyo, kumbe watu wanapambana na kuomba kila kukicha mahusiano yao yarudi kama zamani. Na tunaweza tukasema pia kitu ambacho kimesababisha watu hawa wawili kutengana, tunaweza tukasema pia ni mahusiano tu ya wao ya umbali, kutokana na kwamba mtu mmoja yupo katika nchi ya Uturuki na mwingine yupo katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo yale mahusiano ya free ya kuwasiliana muda wote kiukweli yanakuwa ni ngumu sana sana sana. Kunakuwa na changamoto nyingi sana za watu hawa kuwasiliana, inakuwa changamoto kubwa sana. Ni tofauti na mtu ambaye yupo katika nchi ya Tanzania, mpenzi wako yupo katika nchi ya Tanzania na mpenzi wako huyo huyo pia mwingine labda yuko katika nchi ya Tanzania. Ni rahisi sana kuonana, ni rahisi sana kufanya mawasiliano, na tunajua mawasiliano ndo nguzo kuu ya kudumisha mahusiano ya watu. Mawasiliano ndo kila kitu. Kama uamini hicho na kuaminisha kutokana na kwamba kipindi kile Rayvanny anaondoka kwenda katika nchi ya Marekani kwenda kuperform show yake kubwa kabisa, Mwafrika wa kwanza na ni Mtanzania wa kwanza, tuliona vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny. Tuliona ilifikia time mpaka akaamua kumposti Faima. Kiukweli tunaona mahusiano ama mapenzi bwana yanahitaji caring ya karibu sana, tofauti na caring ya mbali. Caring ya mbali huwa Waswahili hawakukosea kusema kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka. Ndio hichi ambacho tunakiona kwa sasa hivi kwa Paula tunaona kabisa mambo ndivyo sivyo, na tunaona mtu ambaye anafaidi kwa sasa hivi ni Rayvanny kwa namna moja ama nyingine, kuonekana akiwa anafurahishwa sana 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 na Rayvanny kile anachokifanya. Tumeona hata katika show yake ile kubwa aliyoenda kuifanya katika nchi ya Marekani, mtu wa kwanza kumpongeza na kumtakia kila laheri alikuwa ni Faima, na tunaona zaidi shairi kwamba Faima bado ana upendo wa kweli na Rayvanny, ila tu Rayvanny kumetokea mambo ambayo ndivyo sivyo, akajichanganya kwa mtoto wa Paula, akajichanganya kwa mtoto wa Kajala, yani kimzungumzia Paula. Na tunaona sasa hivi mambo yameenda ndivyo sivyo. Tunaona kuna video ambayo inamuonyesha Paula akililia mapenzi ya Rayvanny. Na bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu na andiko subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Thanks for your time, asante kwa kunisikiliza.